Ilienda wapi?
Lupembe.
Nani alipeleka?
Kipindi kile alikuja kuazima in charge wa Lupembe wa maabara.
Alikuletea maandishi. Utaratibu wa kuazimisha facilities za afya, vifaa tiba, utaratibu ukoje?
Kipindi kile alipokuja alimwambia in charge aliyopita alimwambia kwamba andike barua, ndio barua ikafikishwa ofisini.
Kutoka halmashauri moja kwenda nyingine.
Mimi baadaye akaniambia tayari hao, kwa sababu na wenyewe kipindi kile sisi tulikuwa na shida reagent ya food and picture, wakawa wametupatia, ndio akasema waazime.
Hiyo mashine nyingine iko wapi?
Na hivi ndio siwezi kuelewa kwa sababu mimi ninapokabidhi madaraka mimi nilikabidhi na hiyo mashine ikiwepo
Ulikabidhi madaraka kwa nani?
kwa in charge aliyefuata baada ya mimi kuondoka.
Ambayo iko wapi?
Ilikuwa maabara.
Inatumika.
Ilikuwa haitumiki kwa sababu strips zake tulikuwa hatujapewa. Na hata tulipojaribu kuomba MSD mara kadhaa zilikuwa hazipo, hata kwa Mshikile alikuwa hana strips.
Hii ambayo ilienda.
Vingine ni mhusika huyo Kayombo, lakini hivyo reagent za MRDT na HIV Bioline havijaeleweka nani amehusika. Hata tulipomuuliza in charge, wameandika barua za kujieleza, hazina maelezo ya kutosheleza. Ndipo tulipochukua hatua kwanza, tulimtoa in charge huyo Kayombo ambaye alikuwa in charge mwanzoni, tukapeleka taarifa kwa
Kwa hiyo hizo mashine mbili mhusika ni nani?
moja ya HB ni Kayombo huyo. Hii nyingine kwa sababu ilitolewa bila utaratibu wowote ule, kwa hiyo hatujui mhusika ni nani.
Hivyo vitu vilitokaje? Hizo mashine hiyo imeenda Lupembe, Lupembe mashine haipo.
Mimi naijua ni hiyo mashine ya HB ambaye kipindi cha marehemu Dr. Msigwa tulilazimisha Lupembe, ambaye na baada ya kunani
Lupembe yuko wapi in charge?
Hawajafika wako njiani.
Hawajafika. Ulipofuatilia Lupembe?
Lupembe haipo mashine.
Naam?
Haipo mashine. Wala hivyo tanaisha.
Mashine. Yaani utapata nafasi ya kuzungumza. Hiyo mashine nyingine ilitoka mikononi mwa nani?
Ile mashine nyingine, baada ya kufanya uchunguzi, timu yangu kwanza haikugundua kama mashine imepotea. Baada ya kuopa upungufu wa hii reagent, in charge akaenda na timu yake, akaenda akagundua kwamba kumbe mashine nayo mbona haipo. Wao wenyewe wakagundua kwamba haipo. Sasa kueleza imeenda, hawajui imetoka lini, kwa sababu walikuwa hawaitumii. Na walikuwa hawaitumii kwa sababu zile reagent sister yao.
In charge hapa ni nani? Hebu
Ndo leo tulikuwa tegemea waandike barua ya kukiri kurudisha. Sasa hauna hicho rudi.
hamna kilicho rudi. Na vitu vyote thamani yake ni shilingi ngapi?
Milioni 15 375,000 na 353,023.
Milioni 15.
Yes.
Hiki ni kituo cha afya.
Kituo cha
Kwa hiyo aliyefanya hivyo yuko wapi?
Umefika Yombo?
Nimezungumza na hapa narudia kuzungumza. Watumishi wa umma ambao tumepata nafasi ya kuajiriwa, tutangulize utaifa wetu mbele. Tumtangulize Mama Tanzania mbele. Tutangulize uadilifu wetu mbele. Tutangulize uaminifu wetu. Haya mambo yanafedhehesha sana kwenye utumishi wa umma, kwamba unamwajiri mtu, unamlipa mshahara, anakuja kwenye ofisi, anafungua ofisi, vifaa alivyokabidhiwa kufanyia kazi, anaenda anauza. Sidhani kama huyu anaweza kuwa ni mtumishi wa umma. Hiki ni kituo cha afya cha hapa mjini ambacho macho yote yako hapa, lakini mtu anapata ujasiri wa kuiba hapa mjini. Je, huko pembezoni? Hapa mjini hapa ambapo ni barabara ya watu wote, mnapita hapa viongozi. Milioni 15 ni hela nyingi sana. Kuna mtu kwenye kada ya afya hapa ndio thamani ya nyumba yake ni milioni 15. Lakini milioni 15 ya nini? Imeleta mashine ya kupima. Hawa watu mnaoona hapa ndio hawa kesho wanapewa majibu ya ukimwi ya uongo. Una ukimwi kumbe ana ukimwi, una ukimwi kumbe hana, kwa sababu ya mizaa kama hii tunaoifanya. Lakini ile kwamba umepewa dhamana ya ofisi, unapata ujasiri wa kuchukua mashine ofisini.
Kwamba sasa tuna watu kwenye ofisi humu ndani ya kituo cha afya ni wezi kama vibaka tunaohangaika nao mtaani. Ndio tafsiri ya ofisi. RMO tunampongeza mganga mkuu wa wilaya wa halmashauri ya mji kwa kufanya ile auditing. Moja, nikutake kuanzia leo tufanye auditing ya vifaa vyote vya afya kwenye vituo vyetu vyote vya afya mkoa mzima, hospitali zote za wilaya. Tufanye ukaguzi wa kujua hivi hizi mashine ambazo Mheshimiwa Rais anazikabidhi, tunaondoka tunaenda Dar es Salaam, kila mkoa mnakabidhiwa vifaa tiba, vipo au havipo? Kwa sababu kumekuwa na wimbi kubwa la vifaa vya hospitali kuibiwa nchi nzima. Ni kama kuna mpango, ni kama kuna network. Kuna watu ambao wanaenda kuonyesha miradi ya hospitali binafsi ambao pengine hawana mitaji, wanategemea watumishi wa serikali ambao si waaminifu wawaibie vifaa wawaletee. Na Njombe hapa tumeona Wanging'ombe imeibiwa mashine ya ultrasound imeenda kuuzwa Dar es Salaam na mtumishi wa serikali. Tunaona huko watu wanaiba TV, utachukua TV 15 unazipeleka wapi? Maana unaenda kuuza, maana unaweza kutumia nyumbani kwako. Unaiba desktop unapeleka, maana unaenda kuuza. Sasa hapa unachukua mashine ya kupima mkojo, unaenda kupima nyumbani kwako. Kuna mtu anaenda kupima mkojo nyumbani kwake? Mashine ya milioni 3, maana ni kuna mtu ana zahanati yake binafsi hana mashine. Ama mtumishi wetu ni mtumishi anayefanya kazi kwa muda wa masaa ya ziada ya jioni au weekend, anaona kule mashine haipo, anaamua kukodisha ya kwetu, anatengeneza uongo kwamba mashine hii imeenda Lupembe, kumbe haiko Lupembe, imekodishwa na zahanati za hapa hapa mjini. Lakini ya pili ni mtumishi anaamua kuwa na tamaa, anaenda kuuza. Kwa sababu tunao mfano wa mtu kuchukua mashine ya ultrasound Wanging'ombe akaenda kuuza kwa mtu ambaye alipewa kazi ya kuuza hizo mashine Dar es Salaam. Kwa mtumishi wetu sisi anaenda kwenye duka, anaenda kwenye pharmacy kubwa, anamwambia mwenye pharmacy au mwenye zahanati au mwenye hospitali na mashine ya kupima mkojo. Mashine ya milioni 36 ya ultrasound ya Wanging'ombe iliuzwa kwa shilingi milioni 10 Dar es Salaam. Kwa leo hapa mtumishi anapata tamaa, anachukua mashine ya milioni 3 na laki 5, anaweza kaenda kuuza kwa shilingi 200,000. Lakini hiki ni kituo kimoja. Kwa nini sisi tunajenga hivi vituo vya afya katikati? Tusingeweka hiki kituo tukasema kwamba hapa ni mjini tutumie hospitali ya mkoa. Sasa mnaita hapa vifaa vya milioni 15 vinaenda vinaibiwa. Kesho mnaandika, watakuja hapa watu kupima, wanaambiwa kipimo cha mkojo hakipo. Lakini wamemuona Mheshimiwa Rais anazungumza, vifaa vimepelekwa kwenye vituo vya afya. Anakuja hapa kesho, kipimo cha kufanyaje damu? Kipimo cha kupima wingi wa damu hakipo. Kama mtu ana haraka anaona ngoja nikimbie kwenye hospitali binafsi, kumbe kipimo hakipo, kimekodishwa. Akija hapa anahitaji huduma, anaambiwa huduma hii haipo. Ndio matokeo yake sasa watu wanakaa hapa wanasema, mbona sisi tukienda hapo tunaandikiwa Panadol tu, kumbe vitu vyote vimeuzwa. Sasa ujinga huu tuwezi tukakubaliana nao. Hatuwezi kukubaliana nao. Hatuwezi kukubaliana ujinga huo. Mkurugenzi uko wapi? Kurukumu. Sasa mimi nakuelekeza mkurugenzi, kwa sababu ndio maana nimetaka diwani azungumze, kwa sababu wana unyumbani mwingi hapa Njombe, ni lazima tufanye culture change, kwa sababu wana unyumbani mwingi, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, unajua. Sasa nakuelekeza mimi sitokae na baraza la madiwani. Ukirudi ofisini saa hizi, moja, toa barua ya kusimamisha hao watu wote waliotajwa, wote waliotajwa administratively msimamishe. Mtu wa TAKUKURU yupo hapa, RPC upo, hawa watu wote beba, waende wakatoe maelezo. Vyombo vyetu vya uchunguzi, idara yetu ya usalama wa taifa, lakini pia ofisi yetu ya TAKUKURU wajiridhishe. Wakati huo vikao vya mashauri ya kinidhamu kwenye ofisi ya mkurugenzi viende kwenye kutenda haki, na ni lazima hatua zichukuliwe na zionekane zimechukuliwa. Lakini la pili, watumishi mko hapa, na hasa wale watumishi ambao ni vijana wenzangu, hebu tuangalie nyuma mizigo tulionayo ya kifamilia, ya we mwenyewe. Umesota chuoni miaka miwili, mitatu, minne, mitano, Unapata mshahara wako. Kwenye serikali ambayo leo mtumishi ana access ya kukopa, unaiba mashine ya kupima mkojo ili kufanya uende ukauze shilingi ngapi? Unachukua vifaa, utepe wa kupimia HIV pisi 2000, uende kupima ukoo, maana unaenda kuuza. Kwa hiyo vitu vyote, kama kuna mtu ana zahanati, ana duka, ana pharmacy, ana kituo cha afya anakiendesha, maana yake huenda ni mteja wa hapa. Anaibiwa, anapelekewa mtu anapata chake. Na watumishi wote wanakaa nao kwenye vikao asubuhi na mnazungumza pamoja. Lakini ukitoa taarifa kwamba jamani, tunashukuru serikali imetuletea vifaa vipya, mwenzako anafikia kichwani, takiuzia nani hicho kifaa? Kwa hiyo RMO, ukicheka na nyani utavuna mabua. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Ndio maana unaanza kuiba utepe, kesho unaiba mashine, kesho mashine ya pili, kesho kutwa maboksi. Sasa hapa unajadili maboksi 91 ya tepe za kupimia HIV. Unazungumza boksi 30 ngapi? Nimezungumza na hapa narudia kuzungumza. Watumishi wa umma ambao tumepata nafasi ya kuajiriwa, tutangulize utaifa wetu mbele. Tumtangulize Mama Tanzania mbele. Tutangulize uadilifu wetu mbele. Tutangulize uaminifu wetu. Haya mambo yanafedhehesha sana kwenye utumishi wa umma, kwamba unamwajiri mtu, unamlipa mshahara, anakuja kwenye ofisi, anafungua ofisi, vifaa alivyokabidhiwa kufanyia kazi, anaenda anauza. Sidhani kama huyu anaweza kuwa ni mtumishi wa umma. Hiki ni kituo cha afya cha hapa mjini ambacho macho yote yako hapa, lakini mtu anapata ujasiri wa kuiba hapa mjini. Je, huko pembezoni? Hapa mjini hapa ambapo ni barabara ya watu wote, mnapita hapa viongozi. Milioni 15 ni hela nyingi sana. Kuna mtu kwenye kada ya afya hapa ndio thamani ya nyumba yake. Ni milioni 15. Lakini milioni 15 ya nini? Imeleta mashine ya kupima. Hawa watu mnaoona hapa ndio hawa kesho wanapewa majibu ya ukimwi ya uongo. Huna ukimwi kumbe ana ukimwi, una ukimwi kumbe hana. Kwa sababu ya mizaa kama hii tunaoifanya. Lakini ile kwamba umepewa dhamana ya ofisi, unapata ujasiri wa kuchukua mashine ofisini, kwamba sasa tuna watu kwenye ofisi humu ndani ya kituo cha afya ni wezi kama vibaka tunaohangaika nao mtaani. Ndio tafsiri ya ofisi. RMO tunampongeza mganga mkuu wa wilaya wa halmashauri ya mji kwa kufanya ile auditing. Moja, nikutake kuanzia leo tufanye auditing ya vifaa vyote vya afya kwenye vituo vyetu vyote vya afya mkoa mzima, hospitali zote za wilaya. Tufanye ukaguzi wa kujua hivi hizi mashine ambazo Mheshimiwa Rais anazikabidhi, tunaondoka tunaenda Dar es Salaam, kila mkoa mnakabidhiwa vifaa tiba, vipo au havipo? Kwa sababu kumekuwa na wimbi kubwa la vifaa vya hospitali kuibiwa nchi nzima. Ni kama kuna mpango, ni kama kuna network. Kuna watu ambao wanaenda kuonyesha miradi ya hospitali binafsi ambao pengine hawana mitaji, wanategemea watumishi wa serikali ambao si waaminifu wawaibie vifaa wawaletee. Na Njombe hapa tumeona Wanging'ombe imeibiwa mashine ya ultrasound imeenda kuuzwa Dar es Salaam na mtumishi wa serikali. Tunaona huko watu wanaiba TV, utachukua TV 15 unazipeleka wapi? Maana unaenda kuuza, maana unaweza kutumia nyumbani kwako. Unaiba desktop unapeleka, maana unaenda kuuza. Sasa hapa unachukua mashine ya kupima mkojo, unaenda kupima nyumbani kwako. Kuna mtu anaenda kupima mkojo nyumbani kwake? Mashine ya milioni 3, maana ni kuna mtu ana zahanati yake binafsi hana mashine. Ama mtumishi wetu Ni mtumishi anayefanya kazi kwa muda wa masaa ya ziada ya jioni au weekend, anaona kule mashine haipo, anaamua kukodisha ya kwetu, anatengeneza uongo kwamba mashine hii imeenda Lupembe, kumbe haiko Lupembe, imekodishwa na zahanati za hapa hapa mjini. Lakini ya pili ni mtumishi anaamua kuwa na tamaa, anaenda kuuza. Kwa sababu tunao mfano wa mtu kuchukua mashine ya ultrasound Wanging'ombe akaenda kuuza kwa mtu ambaye alipewa kazi ya kuuza hizo mashine Dar es Salaam. Kwa mtumishi wetu sisi anaenda kwenye duka, anaenda kwenye pharmacy kubwa, anamwambia mwenye pharmacy au mwenye zahanati au mwenye hospitali na mashine ya kupima mkojo. Mashine ya milioni 36 ya ultrasound ya Wanging'ombe iliuzwa kwa shilingi milioni 10 Dar es Salaam. Kwa leo hapa mtumishi anapata tamaa, anachukua mashine ya milioni 3 na laki tano, anaweza kaenda kuuza kwa shilingi 200,000. Lakini hiki ni kituo kimoja. Kwa nini sisi tunajenga hivi vituo vya afya katikati? Tusingeweka hiki kituo tukasema kwamba hapa ni mjini tutumie hospitali ya mkoa. Sasa mnaleta hapa vifaa vya milioni 15. Vinaenda vinaibiwa. Kesho mnaandika, watakuja hapa watu kupima, wanaambiwa kipimo cha mkojo hakipo. Lakini wamemuona Mheshimiwa Rais anazungumza, vifaa vimepelekwa kwenye vituo vya afya. Anakuja hapa kesho, kipimo cha kufanyaje damu? Kipimo cha kupima wingi wa damu hakipo. Kama mtu ana haraka anaona ngoja nikimbie kwenye hospitali binafsi, kumbe kipimo hakipo, kimekodishwa. Akija hapa anahitaji huduma, anaambiwa huduma hii haipo. Ndio matokeo yake sasa watu wanakaa hapa wanasema, mbona sisi tukienda hapo tunaandikiwa Panadol tu, kumbe vitu vyote vimeuzwa. Sasa ujinga huu tuwezi tukakubaliana nao. Hatuwezi kukubaliana nao. Hatuwezi kukubaliana ujinga huo. Mkurugenzi uko wapi? Kurukumu. Sasa mimi nakuelekeza mkurugenzi, kwa sababu ndio maana nimetaka diwani azungumze, kwa sababu wana unyumbani mwingi hapa Njombe, ni lazima tufanye culture change, kwa sababu wana unyumbani mwingi, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, unajua. Sasa nakuelekeza mimi sitokae na baraza la madiwani. Ukirudi ofisini saa hizi, moja, toa barua ya kusimamisha hao watu wote waliotajwa, wote waliotajwa administratively msimamishe. Mtu wa TAKUKURU yupo hapa, RPC upo, hawa watu wote beba, waende wakatoe maelezo. Vyombo vyetu vya uchunguzi, idara yetu ya usalama wa taifa, lakini pia ofisi yetu ya TAKUKURU, wajiridhishe. Wakati huo vikao vya mashauri ya kinidhamu kwenye ofisi ya mkurugenzi viende kwenye kutenda haki, na ni lazima hatua zichukuliwe na zionekane zimechukuliwa. Lakini la pili, watumishi mko hapa, na hasa wale watumishi ambao ni vijana wenzangu, hebu tuangalie nyuma mizigo tulionayo ya kifamilia, ya we mwenyewe. Umesota chuoni miaka miwili, mitatu, minne, mitano, unapata mshahara wako. Kwenye serikali ambayo leo mtumishi ana access ya kukopa, unaiba mashine ya kupima mkojo ili kufanya uende ukauze shilingi ngapi? Unachukua vifaa, utepe wa kupimia HIV pisi 2000, uende kupima uko, maana unaenda kuuza. Kwa hiyo vitu vyote, kama kuna mtu ana zahanati, ana duka, ana pharmacy, ana kituo cha afya anakiendesha, maana yake huenda ni mteja wa hapa. Anaibiwa, anapelekewa mtu anapata chake. Na watumishi wote wanakaa nao kwenye vikao asubuhi na mnazungumza pamoja. Lakini ukitoa taarifa kwamba jamani, tunashukuru serikali imetuletea vifaa vipya, mwenzako anafikia kichwani, takiuzia nani hicho kifaa? Kwa hiyo RMO, ukicheka na nyani utavuna mabua. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Ndio maana unaanza kuiba utepe, kesho unaiba mashine, kesho mashine ya pili, kesho kutwa maboksi. Sasa hapa unajadili maboksi 91 ya tepe za kupimia HIV. Unazungumza boksi 30 na ngapi?